Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika uchambuzi tunaangalia tumejifunza kwa NIYONZIMA, tumewaona NDEMLA na MZAMIRU. Simba imetuonyesha kuwa kweli na kikosi kipana kwa ajili ya msimu wa mwaka 2018 hadi 2019 ambao hakika bado haujafikia hata nusu. Kwa haraka kama utaangalia msimu huu unaweza kuona ni mambo rahisi, lakini kwa timu kama Simba lazima kuwe na mapambano ya kweli ambayo yatachukua muda mrefu. Michuano ya ligi kuu bara, kombe la shirikisho, lakini Simba wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, na hata kama watatoka basi wanakwenda kwenye kombe la shirikisho la CAF ambako pia kazi ni ile ya kibingwa kweli kweli. Maana yake wanatakiwa kuwa na kikosi kipana, ndio maana wakaweza kuanza na wachezaji 11 waliocheza dhidi ya KMC bila kuwa hata na mchezaji mmoja kati ya wale waliocheza katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nkana FC ya Zambia. Baadaye waliingia baadhi kama Clatous Chama na Meddie Kagere, lakini bado ilionekana kikosi kile kilikuwa cha wachezaji wapya ambao nao walionyesha kiwango bora. Kwa kifupi, asilimia kubwa akiwa mgeni kabisa Zana Korba, raia wa Burkina Faso, walionyesha kiwango kizuri na kucheza katika ule mfumo wa Simba. Wakati Simba wanafanya hivyo, naweza kuwazungumzia wachezaji watatu. Kwanza, Saidi Hamisi NDEMLA, mchezaji huyu kinda Mtanzania, hakika ni zawadi kwetu kama tutaacha ushabiki na kuendelea kuona anakuwa. Pili ni Haruna Hakizimana NIYONZIMA, mchezaji mahiri katika kiungo kutoka nchi jirani ya Rwanda. Tunajua NIYONZIMA akiwa APR na baadaye Yanga, hakuna ubishi, ni mchezaji bora, ingawa baadaye alikutana na misukosuko mingi baada ya kutua Simba. Tatu ni MZAMIRU Yasin. NDEMLA ni mchezaji ninayemfahamu kitambo kidogo, huenda kabla ya mashabiki wengi wa Simba. Nilibahatika kumuona akiwa Ujerumani katika mashindano maalum ya vijana akiwa na timu ya TSA kutoka Mwanza. Timu hiyo kutoka Tanzania ilibeba ubingwa na NDEMLA alikuwa mmoja wa wachezaji walioacha gumzo kubwa. Hata baada ya kujiunga na timu ya vijana ya Simba, dalili za ubora wa NDEMLA katika soka uliendelea kujidhihirisha na kufanya vizuri. Sasa amekuwa akipambana kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba ambacho hakika kina wachezaji wengine wengi bora, na wamekuwa akimwachia nafasi ya kukaa benchi kwa kuwa wanamzidi uzoefu. Kama si uzoefu, basi NDEMLA ana ubora wake unaomruhusu kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na mimi binafsi naona ameiva. Mtihani mkubwa uliokuwa juzi kupewa nafasi ile ilikuwa ni mafuta ambayo yamechemka. Kama angekosea basi angejikaanga. Kacheza vizuri na mwisho kafunga bao ambalo limeipa Simba nafasi ya kupata pointi zote tatu dhidi ya KMC. Hivyo NDEMLA amemuonyesha Simba anastahili nafasi licha ya kutokuwa na uzoefu wa wale wengine. Amemuonyesha kocha kwamba anapaswa kuaminika na hili ndio linatakiwa kwa mchezaji anayeweza kupambana kwa ajili ya ubora. Kwa upande wa MZAMIRU Yasini tumeona amepotea kitambo. Yeye alicheza kama namba 6, namba ambayo Simba walikuwa na mpango wa kuongeza mtu mwingine, lakini amejidhihirisha yuko vizuri na anahitaji kucheza zaidi ili kufanya vyema. MZAMIRU alikaba vilivyo, alisimama imara na ndiye alianzisha mashambulizi mengi akiyasukuma kwa NIYONZIMA. Hii pia ni sehemu ya weledi sahihi ya mchezaji kwa kuwa pamoja na kuendelea kukaa nje, lakini hakuwahi kulalamika. Hii pia inakwenda kwa NIYONZIMA. Nani alisema amekwisha? Analo la kusema tena. Ameonyesha yuko vizuri na anahitaji muda wa kucheza zaidi na zaidi, na hapo kocha Patrick AUSSEMS atakuwa amepata nafasi ya kucheza na kikosi anavyotaka. NIYONZIMA alikuwa na roho ya timu. Utaona alipewa kitambaa cha unaoza na akaendesha timu sahihi, akatoa pasi ya mwisho ya bao. Kama hiyo haitoshi, hata baada ya kuingia Chama ambaye wengi wamekuwa wanamshindanisha naye, utaona wao wawili walitengeneza Simba ya aina yake ambayo iliamka na kuanza kucheza tena. Maana yake AUSSEMS kafaidika tena, na kama atapata nafasi ya kuwatumia pamoja, uimara wa Simba utakuwa juu zaidi. Wachezaji wote watatu NIYONZIMA, NDEMLA na MZAMIRU, hakuna aliyewahi kulalama wala kupiga majungu. Mwisho wamepewa nafasi, wameonyesha wanaweza. Huu ndio weledi kikazi, wameonyesha ni watu tofauti. Hivyo faida imebaki kwa AUSSEMS kuwa ana kikosi kipana, na hata kama mashindano ni mengi, bado kila kitu kwake kinawezekana. Makala hii imeandaliwa na Sale Ali Jembe na kusumuliwa na mimi Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.